Mashambulizi yanayotekelezwa na majangili na wezi wa mifugo vimekuwa vikikithiri sana maeneo ya Bonde la Ufa, ila sasa kuna hofu ya visa hivyo kushuhudiwa katika kaunti zingine ikiwemo zile za Kitui, Meru, kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Elizabeth Atieno.
Mashambulizi yanayotekelezwa na majangili na wezi wa mifugo ni mwiba unaozidi kudunga na kulemaza juhudi za kurejesha amani hususan maeneo ya Bonde la Ufa na badala yake kusababisha maelfu ya vifo na wizi wa mifugo.
Niko tayari kutumia budget yote ya ministry kuhakikisha tumeangamisha hao vijana, tumewaangamiza kabisa na kuwatoa katika Jamhuri ya Kenya.
Sasa kuna wasiwasi kuwa mashambulizi haya yanakithiri katika kaunti zingine. Kwa mfano, kituo hiki cha polisi cha Kona Kaliti, kaunti ya Kitui, kikiashiria hasara na uharibifu uliosababishwa na maelfu ya wafugaji haramu walioshambulia hifadhi ya wanyamapori ya Kitui Kusini. Majangili hao pia waliwashambulia maafisa wa kulinda usalama katika eneo hilo na kusababisha maafisa hao wahamishwe kutoka kituo hicho ili kulinda maisha yao.
What we urge the communities on both sides of the boundary, that is in Tana River and Kitui, is to maintain peace and tranquility.
Katika kaunti ya Meru, biwi la simanzi lilitanda katika mazishi ya watu wawili waliouawa kwa mshale na wanaodaiwa kuwa majangili. Na baadaye wakazi kutoka eneo hilo la Mutwati waliandaa maandamano wakitaka Wizara ya Usalama ifanye hima na kurejesha amani katika eneo hilo.
We are tired of burying our people who are dying unwarranted deaths.
Na hakuna mipangilio yoyote wameweka ya kulinda watu wetu. Sasa leo ndio tumeamua tufanye maandamano.
Na tukirejea katika Bonde la Ufa ambapo ndipo kitovu cha mashambulizi hayo, waziri wa maeneo kame Beatrice Askul na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong wametoa onyo kali kwa majangili kufuatia utovu wa usalama katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana.
Ndio sababu maendeleo hampati, na nashukuru Mungu kwa sababu hii wizara sasa nimepewa. Mimi nitapambana na nyinyi watu wa kuuana hapa kwa hizi mipaka, na sisemi mchezo.
Kati ya mwezi wa Januari na Julai mwaka huu pekee, watu 75 walifariki na wengine 2,500 kuachwa bila makao kufuatia mashambulizi eneo la Bonde la Ufa. Mwaka 2023 serikali ilizindua mradi wa operesheni Maliza Uhalifu katika juhudi za kuchukua silaha haramu na kurejesha amani katika Bonde la Ufa, ila bado operesheni hii haijafua dafu. Elizabeth Atieno, TV47.